Mimi Guyo ni mtu wa Kanairo. Sijawahi pigiwa kelele kwa mkutano yote maisha yangu. Na haiwezi anza Isiolo. Haiwezi anza nini? Hapana. Na sisi hapana watu ya kugusia uoga. Deputy President atakuja hapa achangie watu wa Isiolo Girls mzuri, aimbiwe na aende nyumbani bila mane. Siku watu walisema Kubisera watu wapiga kura, si ndio? Nikamwambia Kubisera kura itapigwa, Sarki itaimbwa na hakuna kitu utafanya. So mimi na advice wanasiasa ambaye wako na mind ya kipumbavu. Mind ya nini? Ya kipumbavu. Isiolo ni ya kila mtu. Si ni kweli? Wewe panga mkutano yako, fanya, mimi sitakuja. Dr. Kuti alichaguliwa kama senator 2013 mpaka 2017. Si ni kweli? Mshawahi sikia Dr. Kuti akisumbua Doyo hata siku moja? Hata siku moja. Si alipatia Doyo nafasi afanye kazi yake? Mimi naomba viongozi tupatiane nafasi, kila mtu afanye kazi. Mimi watu ambaye wanaweza kuni audit, kuniuliza maswali na kunipeleka nyumbani ni wananchi watukufu wa Isiolo. Hakuna mtu mwingine ako na uwezo ya kuniuliza swali, kunifanya kitu yoyote, kunipeleka nyumbani isipokuwa wananchi wa nini? Si mtaniuliza maswali baada ya miaka 5? Si mtanigauge? Kama nimefanya kazi si mtanirudisha? Kama nimelala kwa klasi mtanipeleka nyumbani? Huyu mwingine ambaye anasema ananiuliza swali ni nani? Unaniuliza maswali kama nani? Who are you? Wewe ni nani? Unauliza mimi maswali kama nani? Nani alikwambia uko na authority ya kuuliza mimi maswali? Jameni. So sisi wengine hapana watu ya kuuzia uoga. Na hatujawahi nunua uoga. Si ndio?